Naam, bwana hali gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Na kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea ama kutazama video za kwenye YouTube channel yetu, hakikisha una subscribe. Kwenye video yako unapokuwa ina play hapo chini kidogo mkono wa kulia kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe. Fanya kama unagusa hiyo maandishi, alafu pembezoni mwa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe kuna alama kengele itatokea. Fanya kama unagusa hiyo alama kengele, na ukishafanya hivyo tu ndio utakuwa miongoni mwa watu wa mwanzoni kabisa kuwa wanapata video zetu moja kwa moja pindi tutapokuwa tumeziposti kila siku kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Na ikumbuke tu ya kwamba ligi kuu ya NBC kwa sasa imesimama, na kama unavyofahamu ya kwamba mzunguko wa kwanza umeshapita ama mzunguko wa kwanza umeshamalizika, na tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 2022 ndio siku ambayo msimamo kamili wa ligi kuu ya NBC uliweza kutoka, na ile Big Five ya juu kabisa iliweza kukamatwa na Simba Sports Club ambayo ilikuwa imeshikiliwa ama walikuwa wameongoza kwa kuwa na pointi 6, ambapo walikuwa na pointi 6 na magoli 5, waliweza kushinda klabu ya Simba kama Simba. Na namba 2 iliweza kukamatwa na klabu ya Warajangwani, hapa nazungumzia Da Young African, wenyewe nao walikuwa na pointi 6 lakini walikuwa na magoli 3. Ina maana kwamba klabu ya Yanga iliweza kuzidiwa magoli 2 na klabu ya Simba. Simba ilikuwa na magoli 5, klabu ya Yanga ilikuwa na magoli 3. Na namba 3 iliweza kukamatwa na Singida Big Stars ambao nao walikuwa na magoli 2 lakini walikuwa na pointi 6. Kwa maana kwamba timu zote tatu, klabu ya Simba ilikuwa na pointi 6, klabu ya Yanga ilikuwa na pointi 6 na klabu ya Singida Big Stars ilikuwa na pointi 6. Lakini tu klabu ya Simba ilikuwa inaongoza kwa magoli 5, klabu ya Yanga ilikuwa na magoli 3 na klabu ya Singida Big Stars walikuwa na magoli 2 pekee. Namba 4 iliweza kukamatwa na Mtibwa. Mtibwa hawa wana sukari kama wanavyofahamika, wenyewe walikuwa na pointi 4 pekee lakini walikuwa na goli 1, ambapo namba 4 iliweza kukamatwa na Namungo FC. Namungo wao walikuwa na pointi 4 lakini walikuwa na goli 1 pia, walikuwa wamefungana na Mtibwa. Na ya mwisho kabisa kwenye ile Big Five ilikuwa imeweza kukamatwa na Azam FC, wana wa Lambalamba, wenyewe nao walikuwa na pointi 4 lakini walikuwa na pointi 1. Kwa haraka haraka tu nirudie kwamba klabu ya Simba ilikuwa na pointi 6, walikuwa na magoli 5. Klabu ya Da Young African walikuwa na pointi 6 lakini wenyewe walikuwa na magoli 3 pekee. Klabu ya Singida Big Stars nao walikuwa na pointi 6 lakini walikuwa na magoli 2, wakifuatiwa na Mtibwa FC walikuwa na pointi 4 ambapo walikuwa na goli 1, na Namungo FC na wenyewe walikuwa na pointi 4 lakini walikuwa na goli 1, sambamba na Azam FC nao walikuwa na pointi 4 wakiwa na goli 1. Yes, bana, huo ni ulikuwa msimamo wa ligi ya NBC, msimamo ambao uliweza kutolewa tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 2022. Ni msimamo wa mzunguko wa kwanza wa ligi ya NBC. Na mapema tu mpaka sasa msimamo wa mzunguko wa pili ama mzunguko wa pili wa ligi unaendelea ama unaelekea kuanza. Na siku ya leo kunako Nyundo Sports tumezamilia kabisa kukuletea mechi zote ambazo zinahusu klabu ya Da Young African. Na kupitia kwenye tovuti yao ya Instagram, klabu ya Yanga huweza kuposti mechi zao zote ambazo wanakwenda kucheza kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30. Ina maana kwamba hizi ni mechi ambazo Yanga wanakwenda kucheza mwezi wa 9, ina maana ni mechi zote za mwezi wa 9. Na kunako tovuti hiyo ya Instagram, klabu ya Yanga iliweza kuposti kwamba kwa mwezi wa 9 wana jumla ya mechi 5 ambazo wanakwenda kucheza. Mechi 5 hizo zimegawanyika mara mbili. Mechi 3 ni mechi za ligi kuu ya NBC na mechi 2 ni mechi za ligi ya mabingwa ya Afrika. So kwa maana kwamba mechi 3 ni za mechi ya ligi kuu ya NBC na mechi 2 ni mechi ya ligi kuu ya mabingwa wa Afrika. Na tukianzia kwenye mechi ya kwanza kabisa ambayo klabu ya Da Young African itakwenda kucheza ni mechi ambayo ya ligi kuu ya NBC, mechi ambayo itapigwa majira ya saa 1 kunako uwanja wa Benjamin Mkapa. Mechi hii ni mechi kati ya Da Young African sambamba na Azam FC. Ni mechi ya ligi kuu, mechi ambayo itapigwa tarehe 6 mwezi huu, mwezi wa 9 mwaka 2022. Hii ni mechi ya kwanza ambayo klabu ya Yanga wanakwenda kucheza, na mechi ya pili ni mechi ya CAF ama mechi ya ligi ya mabingwa. Tunaweza kuona kwamba ni mechi ya kwanza kabisa ya kimataifa ya Afrika ambayo Da Young African wanakwenda kucheza. Mechi hii itapigwa kwenye uwanja wa Azam majira ya saa 10 jioni. Ni mechi ya kati ya Da Young African na Zalan Football Club. Hii ni moja ya klabu ambayo inapatikana kule South Sudan, moja ya klabu ambayo inafanya vizuri. So klabu ya Yanga katika kuhakikisha kwamba anapata matokeo mazuri hawana budi kujiandaa ipasavyo. Na mechi ya tatu ambayo klabu ya Yanga itakwenda kucheza kunako msimu huu ni mechi ya ligi kuu ya NBC, mechi ambayo itapigwa kwenye majira ya saa 1 usiku kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni mechi ya kati ya Young African na Mtibwa Sugar ama Mtibwa Sukari. Mechi hii itapigwa siku ya tarehe 13 Septemba mwaka 2022 ama tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2022. Na mechi ya nne ambayo klabu ya Yanga watakwenda kucheza ni mechi ambayo itapigwa majira ya saa 1 usiku kunako uwanja wa Benjamin Mkapa. Uwanja hii ni mechi ya marudiano ambayo ni Yanga itacheza na mechi, amini kwamba Yanga itacheza na timu kutoka kule kule South Sudan ambayo inajulikana kwa jina la Zalan Football Club. Unaweza ukashangaa kwamba inakuwaje kwamba kwa mara ya kwanza mechi ya kwanza na timu hii Yanga anacheza kwenye uwanja wa Azam, ala mechi ya pili Yanga inakwenda kucheza na uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa nini kwamba Yanga isitoke kwenda nje? Na kutokana na taarifa ambazo zimeweza kutufikia ni kwamba klabu hii ya Zalan FC iliweza kuomba kwenye ligi ama kwamba kwenye bodi ya ligi ya CAF ya kwamba wenyewe hawana uwanja. Kwa maana hiyo waliweza kuiomba kwamba klabu ya Yanga waweze kuomba uwanja mwingine ukiwa ndani ya nchi ya Tanzania, na ndio maana kuweza kuona kwamba mechi zote zinapigwa kwenye uwanja ambazo zinapatikana kwenye nchi ya Tanzania, kwa maana kwamba mechi ya kwanza itapigwa kwenye uwanja wa Azam na mechi ya pili itapigwa kwenye uwanja Mkapa. Sababu ya msingi kwamba hii timu haina uwanja wa maana ama hamna uwanja mzuri ambao inaweza ikafaa katika mchezo huo. Kwa hiyo usishangae kwa nini kwamba mechi zote zinapigwa hapa hapa Tanzania. Mechi ya kwanza na Zalan itapigwa kwenye uwanja wa Azam na mechi ya pili ni marudiano itafanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Na mechi ya mwisho ambayo klabu ya Yanga inakwenda kucheza ni mechi ya ligi kuu ya NBC kwa mwezi huu. Ni mechi ambayo klabu ya Yanga itacheza dhidi ya Ihefu, ni moja klabu ambayo inapatikana kule mkoani Mbeya. Mechi hii itapigwa kwenye uwanja wa Highland majira ya saa 1 jioni. Design kwamba hiyo ni September features ama ni mechi zote ambazo klabu ya Yanga inakwenda kucheza siku hii, amini kwamba siku ya mwezi huu, mwezi wa 9. Kama niweza kuambia ama kwa haraka haraka nikwambie tu, mechi ya kwanza itapigwa ni kati ya Yanga na Azam FC. Ni mechi ambayo itapigwa tarehe 6 mwezi huu wa 9 mwaka 2022, na mechi ya pili ni mechi ambayo itacheza tarehe 10 mwezi huu wa 9 kati ya Young African na Zalan, moja klabu kutoka kule South Sudan. Na mechi ya tatu ambayo Yanga itacheza kwa mwezi huu ni mechi ambayo itapigwa kati ya Young African na Mtibwa Sugar. Hii ni mechi itapigwa tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2022. Na mechi ya nne ambayo Yanga itakwenda kucheza ni mechi ambayo itakayocheza ni mechi ya marudiano kati ya Young African na Zalan Football Club, ni moja klabu kutoka kule South Sudan. Ni mechi ambayo itapigwa tarehe 17 mwezi huu wa 9 mwaka 2022. Na mechi ya mwisho Yanga ambayo itaweza kucheza kwa mwezi huu ni mechi itakayopigwa siku tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 2022, ni mechi kati ya Young African na Ihefu. Nizana kwamba hiyo ni listi ya mechi zote ambazo Yanga inakwenda kucheza kwenye mwezi huu wa 9, ambapo tulizamilia tukuletee mfuatiliaji wetu wa YouTube yetu ya Nyundo TV. Nini maoni yako kuhusiana na mechi hizo ama nini maoni yako kuhusiana na game zote ambayo klabu ya Yanga inakwenda kucheza? Unaiona wapi Yanga? Je, nini unahisi kwamba matokeo halisi kuhusiana na mechi hizo ambazo Yanga inakwenda kucheza? Fanya kama nangu cha comment yako kwa chini hapo, kuongea lolote kuhusiana na kile kitu ambacho tumeweza kukiongea ama kuongea lolote kuhusiana na mechi hizo ambazo klabu ya Yanga inakwenda kucheza kwenye mwezi huu, mwezi wa 9. Mwisho wa siku, kuhusiana na comment yako ambayo umeweza kuiweka, bila shaka tutajibu. Na nikukumbushe tu kama umetazama hii video alafu umesahau kusubscribe, usisahau kusubscribe. Hii ni Nyundo TV.